Sasa mbona afiki sasa?
Na umwaka nikipata pesa nitazitunza, kwa maana huku nyuma nimejifunza. Sasa ndugu yangu, kama kuna kuvua nguo, vua nguo haraka haraka, mimi nikufanyia massage niondoke. Maana nipo nje ya muda.
Hivi wewe, yani umepata wapi ujasiri wa kuja chwadi uingie ndani kwangu uje kukaa hadi hapa? Hamna hodi wala nini, afu unafika unaniletea stori za massage.
Mwenyewe nimeshtuka, shangaa nimefungua tu mlango kama choo ni moja kwa moja. Chumbani kafika utaoga na kasebule. Dawa yako nikana wewe amekupiga. Angekuwa dawa yangu mimi, angekutafutia sebule, chumba, choo, dali sijui daili nini, kila kitu kwa 20,000 tu ungelipia kwa sema nyumba zenyewe zinakuwa chanika. Kwa hiyo sijali ndugu yangu. Afu joto. Akafeni vipi? Kameharibika? Sasa ningeconnect na fundi wangu akafeni ya kutenzea 20,000 tu kanikamilika kangetulia. Sasa ndugu yangu shida ndio hivyo.
Oh, hebu nisikilize. Kuna mdada hapa nilikuwa naongea naye hapa, anakuja kunifanyia massage. Nashangaa hata dakika 2 hazijaisha unaingia humu afu unakuja bila hodi sasa.
Huyo mdau leo mrequest ampata emergency ya mteja wa milioni 2. Kwa hiyo boss kasema kwa sababu wewe ni 50,000 nije tu mimi nikuclear chap chap niondoke. Kwa hiyo
Yaani unataka kunikilia, yaani hujui kama mimi mwanaume mwenzio. Wewe ushakuona wapi massage yanafanywa na mwanaume mwenzio?
ndugu yangu acha mambo yako basi. Nani chap chap mimi nikufanyie massage niondoke bwana.
Poa, tunakuelekea nitakupiga.
Afu hichi kitanda ununua shilingi ngapi hiki?
Asadi kitanda changu kinakuhusu nini?
Eh? Yaani nauliza ulinunua shilingi ngapi?
Kinakuhusu nini? Haya, 400,000 unasemaje?
400,000. Sasa mbona nimekupiga sana? Kuna ndugu yangu huyo mwanangu anauza vitanda, ninge connect naye 20,000 pamoja na godoro. Wewe fanya massage ndugu yangu.
Poa, hebu nisikilize, hebu toa vitu vyako.
Mimi
Toa vitu vyako basi.
wakati unajiandaa kufanya massage, endelea kujiangaa na mila. Jiangalia afu mimi
Hem toa. Oa babu, acha utoto nitakupiga.
ndugu yangu bwana wewe na mashete. Sasa ndugu yangu, sogea kwa wateja wangu kama nyewe mnakuwa wasumbufu hivyo afu nani? Sogea kwa nikufanyia massage.
Poa, nitakutia kofi.
Wewe mimi nikupa tumia nguvu. Ndugu yangu sogea kwa Roho yangu ilikuwa na sita kabisa kuja huku inakoma kabisa.
Oa, sikiliza, yani hapa ndo ushatimba. Yaani una nani unachukua simu yangu unatupa kwenye maji. Wewe unajua hiyo simu nimenunua shilingi ngapi? Alafu unaanza kuniambia leo imekataa. Oa, sikiliza, nakupa dakika 2 hiyo simu hiyo inawaka.
Sema hii simu nitaconnect na fundi wangu mmoja huyo. Kwa hiyo hii 20,000 tu anaiseti kabisa inamalizika na mambo yanakuwa safi kabisa. Na connect na fundi wangu mmoja huyo. Usikose sijali ndugu yangu.
20,000 anaisha. Nimekwambiaje? Hiyo simu utoke humu inawaka.
Au tufanye hivi, kuclear makosa yote kuhusu makosa ya simu, budget ya simu yote fanya hivi nikufanyie massage wiki nzima. Au mwaka.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Niambie Masumbuko. Unataka uje da? Acha masiala yako bwana, mdau pawezi ndugu yangu, endelea kusumbuka kijijini kama jina lako.
Tajiri, tajiri, karibu na kusikiliza.
Usijali, usijali. Muuzaji wa mcheshi. Masumbuko nitakupigia ndugu yangu maana nishakwambia dau pawezi.
Nani mwambie karibia hapa pia ofisini. Huko kwenye simu atakusikia sasa atakuelewa.
Usijali atakaribia. Masumbuko dau pawezi ndugu yangu. Kama juzi nimeuziwa mswaki wa chuma, juzi nimeenda mtaa wa pili kununua taa, nimenunua taa jana nawasha taa inawaka giza. Kwa hiyo nimeamua nije right hapa Sinza nichukue taa kwanza.
Mlete ofisini, mlete ofisini.
Asijali atakuja. Ninunue taa nitakupigia ndugu yangu nichukue taa nitakuelekeza mambo ya daa. Ndugu yangu maana mambo yashakuwa mengi hapa. Kwa hiyo ndugu yangu nasafisha hapa mkoani.
Mikoa yote Tanzania tunatuma tajiri.
Ndugu yangu ndio hapa ameshanifungia.
Hapana tajiri, mzigo wako sio ngoja. Mzigo nimekuwekea hapa tajiri, mzigo ni huu. Naona hapa mezani kwenye mfuko. Huu hapa tajiri.
Inafanana eh?
Unaona box tofauti tajiri. Size tu kubwa. Mzigo wako ni huu. Kwani unapeleka mkoani huko? Mzigo ndio huu.
Kweli vitu vinafanana.
Kabisa kabisa. Hapo umenimaliza tu.
Like a son like a daughter. Ila shemeji.
My wife!
Huyu vipi?
Tumekufa. Sema anko umependeza kufa.
The same to you.
Kumbe njia ya kifo ni nyepesi hivi.
Nishangaa nimeona tu bunduki hata mlio sijasikia. Nikataka nishangae. Ni shida.
Hauwezi amini kwa kweli.
Naomba saa hizi usirudie tena kutembea na mke wa mtu.
Usirudi. Usirudi.
Ila utatembea na mke wa mtu wapi tena?
Si tunaishi au?
Ushakufa.
Karibuni ndugu zetu, lakini kwa sababu mmechelewa, kwa hivyo kabla ya chakula ningependa niwapeleke kwanza makaburini mkayaone makaburi kwanza. Wewe sio kaburi hilo, hili hapa.
Huu wali utaniponza.
Huyu ndugu yake nani huyu?
Afu anko ukinifuatilia mimi kulia hata situmii nguvu.
Angalia yule.
Ila si una mudu
Ila kumbuka yule ni mchawi.
hapa tu kilichobaki ni kuache mmalizane.
Allah! Allah! Allah!
Jesus.